Naam, mtazamaji wa Machweo Online TV, ni siku nyingine tena leo kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Machweo cha Tuongee Machweo, na leo tumejikita zaidi kuongea masuala ya kimichezo, na siko peke yangu, niko na mchezaji mchambuzi, lakini pia ni kocha Charles Makwaza, ambapo tunaenda kuzungumza masuala mbalimbali kuhusiana na historia yake fupi ambayo ameweza kuitumikia kwenye michezo, lakini pia uchambuzi na utaalamu kwenye swala la kocha. Tutaanza kugusia masuala mbalimbali ya michezo ya iliyopita, lakini pia mchezo unaokuja wa dabi ya Kariakoo Simba vs Yanga utakaopigwa tarehe 3 siku ya Jumapili katika uwanja wa Meja General Isamuhyo. Mzee, karibu sana.
Ya, asante sana.
Kwanza nashukuru na nafurahi kukufahamu.
Ya, nashukuru pia.
Nilikuwa nakusikia sikia tu Charles Makwaza, Charles Makwaza. Leo nimekutana na wewe macho kwa uso ama uso kwa macho.
Ya, ya, nashukuru na mimi pia kuja katika studio zenu.
Asante. Tukaribishe sana, hapa ni nyumbani na hata siku nyingine usichoke pia kuja.
Asante.
Mzee, labda kwa mtu ambaye anakutazama hivi saizi kupitia Machweo Online TV ambapo anatufuatilia, anaweza akakufahamu vipi ama akaijua vipi akamwelezea vipi mtu anaitwa Charles Makwaza?
Ya, mimi nimezaliwa Songea, sehemu moja inaitwa Mbamba Bay. Nimekula chumvi kidogo. Nafikiri nimezaliwa mwaka 61 wakati wa uhuru unapatikana wa nchi hii. Na baada ya hapo nimesoma shule ya msingi Majimaji ambayo iko Songea mjini. Baada ya hapo Chidi ya Secondary School ambayo iko Masasi Mtwara. Baada ya hapo nikaenda jeshi la polisi. Nimeshakuwa askari mimi wa jeshi la polisi. Lakini sikufanya sana jeshi la polisi kutokana na uwezo mkubwa wa kucheza mpira, nikaacha. Lakini posti yangu ya kwanza ya jeshi la polisi ilikuwa hapa Mbeya. Kwa hiyo baadaye nikaacha, nikaajiriwa na kampuni ya biashara ya mkoa inaitwa RTC. Walikuwa na timu moja imara sana kipindi hicho hapa Mbeya. Na kulikuwa na timu mbili tu zenye ushindani, shirika la usagishaji ambayo inaitwa NMC na RTC. Baada ya hapo nafikiri ndio nikajiunga na MECO.
Mzee, umetupitisha kidogo historia fupi na umesema kidogo uliwahi kuwa polisi. Tuambie kidogo ulifanya kwa muda gani kwa polisi?
Ya polisi nilifanya miaka 3 tu, huwezi kuamini. Nikanunua mkataba wa kuacha kazi. Unajua jeshi la polisi, majeshi hayo ukitaka kuacha kazi lazima ununue mkataba, na mkataba unalipa mshahara wako wa mwezi. Kwa hiyo nikalipa mkataba wa mwezi, mshahara wangu wa mwezi, nikaacha kazi. Baada ya hapo ndo nikaenda kampuni ya biashara ya mkoa inaitwa RTC.
Ulipohamia kutoka polisi maana baada ya kununua mkataba ukahamia RTC, labda majukumu ya hapi hasa ulikuwa unayatekeleza?
Ya polisi nilikuwa askari wa kawaida kwa sababu miaka 3 najua huwezi ukaweza kupata cheo kwenye jeshi la polisi kwa kufanya kazi miaka 3. Lakini ni baada ya kuacha nafikiri nilikuwa RTC kwa maana ya kwamba niliajiriwa kama mfanyakazi wa kawaida, kama karani ambaye nilikuwa nauza, nashughulikia habari za godown. Unajua ile ni kampuni ya biashara, kwa hiyo nilipelekwa kwenye godown kama afisa ugavi wa godown. Kwa hiyo ndio kazi yangu ambayo ilikuwa nafanya katika kampuni ya biashara ya mkoa.
Kutoka kwenye afisa ugavi wa kampuni RTC ya afisa usafirishaji ya mkoa mpaka kuwa mchezaji, kipi kilitokea hapa kati?
Unajua wakati ule, wakati tunacheza sisi, mchezaji mahiri hawezi kutulia katika eneo moja kama ambavyo hivi sasa wachezaji wanagombaniwa. Nilikuwa mchezaji mwenye uwezo mkubwa, na nafikiri wale ambao walifanikiwa kuona wakati nacheza wanaweza wakakiri hilo kwamba Makwaza alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anauweza mpira katika eneo la ulinzi wakati. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kilichofanya nigombaniwe hasa na vilabu kuweza kunishawishi kuacha kazi. Lakini baadaye nilikuwa na wakati mgumu sana kwa kuacha kazi ya serikali na kwenda kwenye mashirika ya umma, kwa sababu mashirika ya umma hayakuchukua muda mrefu yakapotea kwenye ulimwengu wa biashara. Kwa hiyo nafikiri nilijilaumu wakati fulani kwamba ninakuwa nazunguka kwenye biashara, makampuni ambayo yanashindwa kusurvive, wakati fulani yanakufa, alafu baadaye unakuwa mtu unakuwa idle, unakosa kazi. Lakini kwa sababu nilikuwa mchezaji, nilikuwa nikitoka sehemu moja na kwenda nyingine. Kwa hiyo haikuniathiri sana hiyo. Mpaka hivi sasa unaona tumeingia kwenye mpira, tumekuwa makocha, tunaendelea na maisha.
Labda kwa mtazamaji ambaye anakufuatilia kupitia Machweo Online TV angependa kufahamu ni vilabu vipi ambavyo ulipita, yani kwa maana ulipoanzia kucheza na mpaka unafikia hatua ya kustaafu soka.
Ya, nimecheza vilabu kwanza nimesema Polisi Tanzania. Hii Polisi Tanzania unaiona sasa hivi haikuanza leo, ilianza kipindi hicho. Na bahati nzuri, kwanza nikurudishe nyuma kwamba nilipokuwa Moshi chuoni, baada ya kutoka shule kupelekwa chuoni Moshi, Polisi Tanzania ilikuwa makao makuu yake yako pale pale chuo cha ushirika Moshi, chuo cha polisi Moshi CCP. Kwa hiyo pale kulikuwa na timu inacheza, wakati huo ilikuwa inaitwa Ligi Daraja la Kwanza Tanzania. Na bahati nzuri ni kwamba wewe uone katika wanafunzi takriban 1500 ambao walikuwa wako mafunzo pale chuoni, ni wachezaji watatu tu ambao walikuwa wamechaguliwa kuchezea ile timu ya Tanzania Polisi, mmoja wapo nikiwa mimi. Unaona, nilikuwa ninacheza ligi daraja la kwanza nikiwa mwanafunzi, na wachezaji ambao nilikuwa nikicheza nao ndo kama huyu unamwona Gilbert Mainya ambaye mchezaji ambaye sasa hivi yuko Dar es Salaam amestaafu, Elisha John kama ushawahi kumsikia, Mwinyi Kidekeo kama ushawahi kumsikia. Kuna wachezaji mahiri walikuwepo kipindi hicho jeshi la polisi. Kwa hiyo nilikuwepo kwenye ile timu, na unakuta hata mafunzo yenyewe ya jeshi la polisi nilikuwa siko sana ninahudhuria, mpaka ikafika wakati mkuu wa jeshi la polisi pale wa chuo akasema, bwana, kuna wanafunzi wako kwenye timu ya Tanzania Polisi, hao wanaweza kaondoka hapo wakiwa wanakwenda kwenye kazi zao baada ya kumaliza mafunzo, hawajui hata sheria za jeshi la polisi. Kwa hiyo wanapaswa kurudi kuja kuhudhuria. Kwa hiyo tukatolewa sisi kwenye timu, tukaja kuanza sasa kupata mafunzo ya jeshi la polisi. Lakini asilimia kubwa mimi nilivyokuwa chuoni nilikuwa kwenye timu direct, na nilikuwa nikicheza timu ya daraja la kwanza, na kipindi hicho ilikuwa tunacheza daraja la kwanza, walikuwa wanapangwa kwa makundi. Kwa mfano unaweza ukakuta timu mnapangwa Dodoma, pengine unakuwa Tanzania Polisi, unakuta CDA, unakuta Reli, unakuta Waziri Mkuu. Ndio timu ambazo zilikuwepo kipindi hicho, mnakuwa kundi lenu Dodoma, mnacheza mechi zenu pale, kwa maana ya makundi. Kwa hiyo nilikuwa mchezaji mahiri mahiri kweli kweli, sio kidogo. Nafikiri Bwana Kamanga anaweza kuwa shahidi, alikuwa ameweza kunishuhudia kipindi hicho nikiwa ninacheza. Kwa hiyo baada ya kumaliza pale mafunzo, bahati mbaya ni kwamba mimi mwaka 80 sabina, kwa sababu 78, 79, 80 nafikiri ndo nimemaliza mafunzo nikaletwa Mbeya. Nimefika Mbeya mwaka 80, 1980. Lakini kabla ya kuja hapa depo yetu sisi, kwa maana ile mafunzo yetu ya jeshi la polisi, tulifanikiwa kwenda Uganda kupigana vita ya Uganda.
Jambo zuri.
Ya, kwa hiyo mimi ni mwana nimeshiriki vita ya Uganda ambayo mwaka 79.
Kumbe ulishiriki vita ya mwaka 1979. Naam.
Kwa hiyo baada ya kutoka kule tunarudi Moshi kwa ajili ya kupangiwa posti. Sasa tumemaliza mafunzo ndio nikapangiwa Mbeya. Na kwa nini nilikuja Mbeya? Ile timu yetu ya Tanzania Police Combine, wachezaji wengi waliokuwepo pale walikuwa wengi ni Wanyakyusa kutoka Mbeya. Na wakati huo Mbeya walikuwa wanataka timu yao ya polisi. Kulikuwa na mashindano fulani yalikuwa yanaitwa Elangwa Shahidi Cup. Hayo mashindano yalikuwa kila mwezi Juni, timu za mikoa za polisi zinakutana Moshi kwa ajili ya kucheza hayo mashindano.
Ndio.
Kwa hiyo wao walikuwa wananishawishi mimi nije Mbeya ili nije niimarishe timu ya mkoa wao wa Mbeya kwa ajili ya mashindano yale. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa sijapendelea sana kuja mkoa wa Mbeya. Basi tukarudi Moshi baada ya kutoka vitani Uganda, nikapangiwa kuja Mbeya. Ndio mara ya kwanza nakuja Mbeya kwa ajili ya kuanza kazi. Na ndio maana nakwambia mwaka 80 nimekuja Mbeya, lakini 82 likizo yangu ya kwanza, kwa sababu jeshi la polisi unafanya kazi miaka 3, unakwenda likizo miaka 3. Kwa hiyo mimi likizo yangu ya kwanza tu timu zimeniandama, nikaandika barua kuacha kazi. Kwa hiyo mama yangu mimi alisikitika sana. Na bahati mbaya ni kwamba mimi katika uzao unavyoniona ni kwamba sina dada, sina kaka, sina mdogo, sina nani. Niko mwenyewe kama mwenyewe.
Ulikuwa peke yako.
Kwa hiyo mamangu alisikitika sana kwamba unaacha kazi ya serikali ambayo umeajiriwa unakuta kwenye mashirika ya umma inakuwaje. Lakini kwa sababu nilikuwa naupenda sana mpira, nilisema potelea mbali mimi naacha. Na kulikuwa na ugomvi mkubwa namna ya kuacha, kwa sababu tayari mimi makao makuu ya jeshi la polisi walikuwa wanajua kwamba huyu ni mchezaji mahiri na anakuwa kwenye timu yetu ya Combine. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kuacha. Nikajaribu kuomba mara ya kwanza kuacha, nikaambiwa haiwezekani. Kwa hiyo baadaye wakaona kazi ni kwenyewe, ikawa naenda kwa kusuasua. Mwisho wa siku wakasema basi anunue mkataba, nikanunua mkataba nikaacha kazi. Lakini achana na hapo, Ni kwamba baada ya kuwa RTC zenyewe kampuni za biashara hazikudumu kwa muda mrefu kusema ukweli, zikafa. Zilivyokufa tukakaa kwa muda mtaani, baadaye akaja meneja wakati chuo kile, chuo ambacho sasa hivi kinaitwa MUST. Chuo kikuu cha sayansi na teknolojia kilivyokuwa kinajengwa hapa, waliokuwa wanajenga ni hao Mwananchi Engineering Company Limited ambao ndio MECO. Alikuja meneja pale anaitwa John Mboka Mwanjalila, Mnyakyusa mmoja wa Kyela, alikuwa anapenda sana mpira. Kahamishiwa kutoka Dar kuja hapa, ndo mwanzo kabisa akawa anajaribu kuitengeneza ile timu iweze kuwa imara. Sasa wachezaji anawapataje? Ndio sasa tukaanza kung'olewa waliokuwa RTC, waliokuwa usagishaji, waliokuwa sijui ujenzi, waliokuwa wapi, wale wachezaji ambao ni mahiri wale, akatengeneza timu inaitwa Meko. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mwaka 87. Tunaanza kucheza mwaka 87, 1987. Tulivyoanza kucheza mwaka 1987, ina maana hatukusimama. Kwa hiyo mwaka ule tukapanda daraja 88, tunapanda daraja 89 tunaanza kucheza ligi kuu ambayo sasa hivi ligi daraja ya kwanza ambayo sasa hivi inaitwa ligi kuu. Kwa hiyo tumecheza, hatukudumu Meko of course, kama miaka 4 hivi, lakini timu hiyo mtu aliyekuwa ameiona mpaka leo anaweza akasema ile Meko ilikuwa ni Meko dume kweli kweli, kwa sababu ni Meko ambayo ilikuwa haijali ikicheza na Simba, ikicheza na Yanga inapata matokeo. Kwa hiyo ni timu moja ilikuwa imara. Baada ya hapo, kama nilivyosema, mashirika ya umma yalikuwa hayajaweza kuweza kukaa kama Pamba, Reli nani, unaona mashirika yale yalikufa CDA, yote mashirika hayakuweza kusurvive, yakawa yamepotea.
Kwa hiyo mzee, kwenye career yako ya mpira umecheza polisi kama ukiwa mtumishi, lakini pia wakati uko chuoni na Meko wakati mara baada sasa kununua mkataba kutoka kwenye jeshi la polisi ndo kaishia hapo, na ukakutana na vilabu vya Simba na Yanga ukiwa katika ligi ya daraja la kwanza ambayo zamani ndo mlikuwa mnakicheza. Ukuwahi kucheza ligi kuu ya Tanzania?
Ya, wakati huo sisi ilikuwa inaitwa ligi daraja la kwanza, ndio ligi kuu yenyewe ambayo sasa hivi mnaita nyinyi sasa hivi kwamba hii ni ligi kuu.
Ndio.
Kwa hiyo wakati ule ligi ya daraja la kwanza ndio ilikuwa ligi namba 1 katika zile renki za ligi sasa. Kwa hiyo nimecheza Meko, baada ya kucheza Meko ikatokea nafasi ya kutaka kwenda Simba. Simba wakaja hapa wakati huo huyu Hamis Kilomoni, kama unamfahamu mzee Hamis Kilomoni, ambayo wanang'ang'ania ng'ang'ania sana hati, wao ameficha hati ya klabu ya Simba, si kufanyaje.
Ndio, ndio.
Alikuwa ndo meneja mkuu wa Tazara Mbeya. Yule ni mfanyakazi wa Tazara mstaafu. Kwa hiyo sasa wakati huo mwenyekiti wa Simba alikuwa anaitwa Mzee Juma Salum. Akasema kuna wachezaji wawili Mbeya, kama utaweza Mzee Kilomoni kuniletea hao wachezaji ukawashawishi wakaja Simba, naomba washawishi waje. Kwa hiyo mimi na mchezaji mmoja anaitwa Nasibu Abasi, marehemu amlaze mahali pema peponi, tukaondoka sisi hapa Mbeya tukachukuliwa kwenda Simba. Sasa kitu gani ambacho mimi sikuweza kucheza Simba msimu huo?
Ndio.
Bahati mbaya ni kwamba sikuchaguliwa timu ya taifa. Wakati huo mwalimu wa timu ya taifa alikuwa marehemu Joel Bendera. Kwa hiyo timu ya taifa ikawa imechaguliwa, na mwaka ule mimi nilikuwa na matumaini makubwa sana kwamba ningekuwepo kwenye timu ya taifa ya msimu huo, lakini sikuweza kufanikiwa. Lakini Simba wakataka niende mimi na Nasibu Abasi. Kweli tulichukuliwa hapa, tukapanda Tazara, tukaenda Dar es Salaam, tukakaa Dar. Sasa kulikuwa na mchakato. Nafasi ya kwangu mimi tulikuwa na watu wawili ambao lazima mmoja kati yetu achukuliwe, mmoja akose nafasi. Hapo ndo palipoanza kimbembe. Nani sasa ambaye walikuwa na muyama mwingine alikuwa Fikiri Magoso. Sasa kuna wachezaji ambao walikuwa wanataka mimi nicheze Simba. Kwa mfano kulikuwa na marehemu Hamis Tobias Gaga, huyu Zamoni Mogera. Wachezaji timu mzima walikuwa wanasema jamani, kama mnataka center back wa timu yetu ya Simba msimu huu, tunamtaka Charles Makwaza ndo aje. Lakini sasa kamati ya usajili ya Simba ikakaa kikao, ikamchukua Fikiri. Lakini Fikiri wachezaji wale kwa nini walikuwa wanapenda mimi nije? Mimi nilikuwa niko fiti, sina maumivu, lakini Fikiri alikuwa anacheza reli ya Morogoro akiwa na maumivu ya goti. Na bahati nzuri yeye akachukuliwa kwa sababu ya ile kwamba alikuwa ameshachaguliwa timu ya taifa, mimi nikaachwa. Lakini baada ya kuachwa, unanielewa, baada ya kuachwa Coast wakanidaka juu kwa juu pale pale Dar.
Ndio.
Pale pale Dar wakanidaka, nikaenda nikacheza Coast. Coast nikacheza miaka 2 baada ya kukosa nafasi ya kuwa Simba, lakini mwenzangu Nasibu akasajiliwa Simba Sports Club. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo unaweza kujua kwa kiwango gani mpaka klabu kubwa kama Simba wanaweza kuwa wanakuhitaji.
Hayo ni mazingira ambayo mzee wetu Charles Makwaza wakati wa kari yake ya football aliweza kuyapitia. Mtazamaji wa Machweo Online TV, sisi tunaendelea kupatikana pia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, lakini pia Instagram, bila kusahau YouTube. Kote huko tunapatikana kama Machweo Online TV, na bado tuko na mzee Charles Makwaza, mchezaji wa zamani wa vilabu vya Polisi, Meko pamoja na Coastal Union kama ambavyo amekwisha kutueleza. Mzee, umeeleza kidogo hapa siasa za usajili kwenye mchezo wetu ama kwenye katika maisha yetu ya mpira wa miguu hapa nchini kwetu. Umeeleza jinsi zilivyo na mimi nazishuhudia mpaka nyakati hizi, ni kama ni hayo mazingira kumbe yalianza zamani. Kwa hiyo mfumo ambao upo kwenye usajili kwa sasa ni sawa tu na ule ambao walikuwa wanautumia zamani, ama kuna mabadiliko nayaona yameshatokea kwa saizi?
Zamani unajua kulikuwa na scout zamani mikoani. Yaani kama kwa mfano huwezi ukaenda Simba au Yanga kama una itikadi ya vile vilabu viwili. Wanakuangalia, wanakusikana, unajua huyu mtu akija kwetu.
Samahani mzee, itikadi kwa maana uwe na mapenzi na hiyo mahaba.
Yeah, exactly kabisa kwamba huyu mtu akija kwetu kutakuwa hakuna biashara ya wasiwasi kwamba bwana huyu mtu pengine kazungukiwa kafanywa nini.
Okay.
Yaani wachezaji walikuwa akienda kwenye klabu, yani anakuwa na mahaba makubwa na klabu hiyo na anaitumikia kwa moyo mmoja. Kwa hiyo huwezi ukakuta mchezaji ukasikia amesajiliwa Simba wakawa na mashaka nayo kuanzia wanachama mpaka mashabiki ya viongozi. Kwa hiyo zamani kulikuwa na hicho kitu, lakini leo hii unaweza ukasikia mchezaji yuko Yanga anasema oh, kanunuliwa na Simba. Kitu hicho zamani kilikuwa hakipo kabisa.
Kwa miaka sikumbuki vizuri, lakini kwa miaka ya karibuni hivi pamekuwa na utamaduni wa vilabu hivi kutouziana wachezaji, na nahisi ni kutokea zamani pia. Unaweza ukanithibitishia hilo kwamba huo utamaduni sio umeanza leo, ni toka zamani tu ulikuwa ni hivyo. Ni moja tu ilitokea ya Mbuyu Twite. Kwa mimi kuna kumbukumbu ya Mbuyu Twite kutoka Simba. Kama sio Mbuyu Twite ni hawa wachezaji kina Ajibu Migomba, kina Chama, lakini na wao wanaenda wakiwa tayari hawana mikataba. Kuna hizo kasumba labda zinachangiwa na nini sasa mchezaji hizi vilabu viwili visiweze kuuziana mchezaji tokea zamani mpaka sasa?
Ya, zamani ilikuwa ngumu sana mchezaji kutoka Simba kwenda Yanga, ni nadra sana. Na ukitaka kuangalia kuna wakati fulani, wakati Abasi Gulamali na Azim Dewji wako, Abasi yuko Yanga na Azim Dewji yuko Simba, unakuta ni ngumu sana kuuzana. Na nakumbuka kipindi fulani Zamoyoni Mogella wakati anaondoka Simba kwenda Yanga, nafikiri nyumba yake ambayo alikuwa ameijenga Kinondoni pale, washabiki walienda kuipiga mawe, walivunja vioo vyote vya madirisha, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni ngumu sana mchezaji kumtoa Simba kwenda Yanga na Yanga kwenda Simba. Lakini siku hizi imekuwa kama biashara, ni kitu ambacho ni cha kawaida sana. Huwezi kushangaa ukaona mchezaji kwa mfano leo tuchukulie Chama amekwenda, ametoka Simba ameenda Yanga, amerudi tena Simba, watu wanampokea tu, lakini zamani ilikuwa ni nadra sana kuona kitu kama hicho kikitokea.
Basi tumeitazama historia fupi ya mzee Charles Makwaza, lakini mzee Charles Makwaza pia ni mchambuzi, na moja ya kipengele ambacho amekuwa akifanya kwenye ligi kuu kwa hivi sasa ni kuchagua mchezaji bora. Tunataka tuambie kwa uchache tu ni vipengele gani ambavyo huwa wanavizingatia hasa wakati wa kumpata mchezaji bora wa mechi, kwa sababu tumekuwa na ubishani mtaani kwa kuangalia tu aliyetoa pasi saidizi ama aliyefunga magoli siku hiyo, aliyefunga magoli mengi na pasi saidizi kwa wakati mmoja. Lakini kuna wakati mchezaji bora anachaguliwa ambaye hata hajafunga goli wala hajaassist. Labda ni vigezo vipi ambavyo mnavitazama sasa kwenye kumpata mchezaji bora? Na kabla hujatuambia hilo, uliingia vipi kwenye tasnia ya uchambuzi?
Ya, huwezi kuwa mchambuzi, yani bodi ya ligi kwanza hawezi kukuchukua kuwa mchambuzi kama hujawa mwalimu wa mpira wa miguu kwenye nafasi ya uchambuzi wa wachezaji bora wa mechi. Kwa hiyo lazima uwe mwalimu mwenye qualification yako, aidha una diploma A, una diploma C, una diploma B, hapo wanakuteua kuwa mchambuzi wa michezo ya ligi zao. Na si ligi kuu tu, hata championship pia mimi huwa nafanya kazi ya kuchagua. Kwanza kumpata mchezaji bora wa mchezo, unatakiwa uangalie kwanza uwezo wake binafsi wa mchezaji kiwanjani katika nafasi ambayo anacheza. Pili, anaisaidiaje klabu yake namna ya kupata matokeo yale. Tatu, nidhamu yake kiwanjani inakuwaje? Nne, ana communicate vipi ndani ya dakika 90 na wachezaji wenzie katika hamasa ya timu kufanya vizuri. Hivyo vitu vinne ukiwa unaviangalia kwa ufasaha, na ni ngumu kidogo kwa sababu unajua kila wachezaji wanaweza kuwa watano wangapi, Lakini unachoweza kufanya mpaka dakika 45 ya kipindi cha kwanza unaweza kupata wachezaji watatu ambao at least wanafanana kiuwezo, lakini kadri kipindi cha pili kitakavyokuja ndio utakapoweza kugundua kwamba nani kati ya hao watatu ambao lazima uwe na best 3 kwanza. First half lazima uwe na best 3, alafu second half unaweza watu wanaweza kusema, ah, kwa nini mtu ameingia tu amefunga goli amekuwa mchezaji bora wa mchezo. Unaangalia ni kwa kiasi gani ameifanya timu itoke pale ilipokuwa na kufika mahali fulani ambapo ilikuwa ni vigumu sana kufika kama matokeo yale yangekuwa draw goalless. Kwa hiyo unashangaa mtu ameingia tu dakika kama ya 85, bado dakika 5 mpira kumalizika, anapata bao. Yule lazima utampa kuwa mchezaji bora wa mchezo. Kwa sababu gani? Ameisaidia klabu yake kupata matokeo. Sasa unaweza kukuta kuna wakati fulani timu zinakuwa draw goalless, mechi imekwisha. Unampataje mchezaji katika hali kama hiyo? Na timu zimemaliza mechi zikiwa nguvu sawa. Kwa hiyo mara nyingi sana angalia mchezaji gani katika wale watatu ambao umewapata. Kuna mchezaji mmoja hapo alikuwa katika timu ngeni. Timu ngeni kwa maana, kwa mfano timu imetoka huko imekuja Mbeya kucheza na Mbeya City au kucheza na Tanzania Prison. Kwa hiyo kama mechi imesha draw goalless, utajitahidi sana kupata mchezaji kutoka timu ngeni ambayo imekuja, kwamba wale ndo ambao walikuwa kwenye wakati mgumu kucheza mechi katika uwanja ambao nje ya mashabiki wao na wamejaribu kureserve point moja. Sio kama unanielewa?
Ndio nakupata.
Kwa hiyo lazima utampata mchezaji kwenye ile timu ambayo ngeni. Lakini kama haijawa draw bila kufungana au nini, pale ndo unapoweza kuona namna gani utampata mchezaji kutoka. Lakini nimesema hivi vigezo vinne ambavyo nimekueleza ndivyo vigezo muhimu sana ambavyo utamwangalia mchezaji. Lakini kunahitaji pia utulivu. Kama hujawa mtulivu katika kuassess game, huwezi kupata mchezaji ambaye anastahili kuwa. Unajua mshabiki anaweza akasema kwa mawazo yake kwamba mbona leo golikipa fulani kadaka sana. Lakini wewe umeona yule golikipa ni kazi yake kudaka. Kwa hiyo huwezi ukampa eti kwa sababu man of the match kwa sababu amefanya save za kutosha, kwa sababu kuna percentage zao magolikipa kwenye form zetu tunazojaza zile huwa tunawapa, na ndio maana wakati wa sherehe za kukabidhi wachezaji bora wa msimu pia kuna golikipa bora, kuna nani kule nako wanakuwa, na ndio maana unakuta final sisi tunakuwa kwenye vituo kama watu ambao tunapeleka majina ya wachezaji bora, lakini kuna ile kamati ya tuzo za wachezaji za kila mwezi. Wale sasa wana panel yao ambao wanakaa na kuteua mchezaji bora wa mwezi. Sasa wanampataje? Ni kutokana na performance. Tuna assume kwamba kila mwezi kuna mechi 4 zinachezwa. Atacheza hapa Mbeya, atakwenda kucheza pengine Mwanza, atakwenda kucheza Tanga, atakwenda kucheza Kigoma. Mwezi utakuwa umekwisha. Kama kote huko atakuwa amepata zile percent ambazo tunakuwa tunampa za juu, akaperform vile vile, anaibuka kuwa mchezaji bora wa mwezi.
Umetupitisha vizuri kabisa kwenye vigezo ambavyo mnavitumia kuwapata wachezaji bora, lakini mara kadhaa kuna malalamiko kutoka kwa wadau na mashabiki wa mpira kwamba kuna mchezaji fulani amepata kuwa mchezaji bora wa mchezo lakini hakustahili, bila apate mchezaji fulani. Labda unaweza kutusaidia vipi kuweza kulielewa hili na kuliweka sawa sasa kupitia chombo chetu cha Machweo Online TV, mtazamaji akiona na kusikiliza basi atajua kumbe pale nilikuwa nimekosea, nilitakiwa kufahamu hivi.
Ya wataalamu na mashabiki au na wanachama sio klabu fulani ni tofauti na mtaalamu. Na ndio maana nimekupa kigezo cha kwanza kwamba bodi ya ligi wanawapataje hawa wachambuzi? La, ni lazima wawe ni makocha by professional kwa maana ya diploma zao. Kwa hiyo mimi nikimchagua mchezaji, si wote mashabiki au wanachama watakaokuwa wanasema yule ni sahihi, lakini kuna baadhi ya asilimia kubwa watasema yule. Na nafikiri katika uwanja wangu wa Sokoine sijapata malalamiko makubwa sana.
Ndio.
Mchezaji akitangazwa anasema yes, huyu kweli alistahili kuwa mchezaji. Na makocha, kuna makocha ambao wanakuwa wanahudhuria darasani hawakucheza mpira, na kuna makocha ambao wamehudhuria darasani na mpira pia wamecheza. Na yule aliyecheza mpira anakuwa na ziada kubwa sana ya kumjua mchezaji kutokana na kile ambacho yeye alikuwa akikifanya kiwanjani. Na nafikiri mimi huwa sipati tabu sana kwenye uwanja wangu wa Sokoine watu wakisema ah, yule bwana hapana, kwa sababu kwa kile ambacho washabiki lazima watablame kwamba sikutokana walitegemea pengine mchezaji wa timu yake angeweza kuwa mchezaji bora na hajapata kuwa mchezaji bora. Kwa hiyo hivyo vitu, malalamiko mahali popote huwezi kuyakimbia.
Labda katika michezo ambayo imewahi kucheza hapa katika uwanja wetu wa Sokoine, kuna mchezo wote ambao labda pengine siku hiyo kwa kweli ulikuna kichwa kwamba kumpata mchezaji bora leo ni shughuli?
Ya kwa mfano mechi ya kwanza ya Mbeya City na Yanga hapa, ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu.
Ndio.
Unaweza ukakuta jinsi gani ambavyo Baraka mara nyingi fullback wa timu ya Mbeya City ambavyo aliweza kupata. Watu wote walipiga makofi kwamba mchezaji huyu kweli, kwa sababu mtu kama Pacome kuweza kumzuia dakika 90, na Baraka ilikuwa ndio mechi yake ya kwanza kuweza kucheza siku hiyo, lakini alifanya kazi kubwa kweli kweli. Kila mtu aliona alistahili kupata kuwa mchezaji bora wa mchezo. Sasa utampaje mtu kama yule wakati unaona kabisa huyu mtu ni junior, unaona bwana hajacheza mechi yoyote, kaipandisha timu kweli Mbeya City kucheza ligi kuu msimu huu, lakini ni jinsi gani ambavyo alikuwa stable kumzuia mchezaji mwenye jina kubwa kutokuweza kuleta madhara. Na mechi uliona kama siku ile ulikuwepo, ilikuwa ni mechi kweli kweli, na yule kijana alicheza kwa kiwango kikubwa sana siku hiyo, nikampa mchezaji bora, watu walishangilia sana. Yaani hakuna upendeleo katika kumchagua mchezaji bora kusema kweli.
Naam, tunaondoka hivyo, hakuna upendeleo kwenye kumchagua mchezaji bora wa mechi. Tukiwa tunaelekea mwishoni, jana tumeweza kushuhudia mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga. Kitaratibu mchezo ulivyokuwa, Yanga alikuwa mwenyeji, Simba akiwa mgeni kwenye mashindano ya la kombe la Muungano yaliyofanyika pale Zanzibar, na Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi pamoja na kubeba kombe hilo. Lakini hawa watu wanaenda kukutana tena siku ya tarehe 3, siku ya Jumapili, kwenye mchezo wa NBC, kwa maana mchezo wa ligi kuu. Labda kucheza michezo hii mfululizo ndani ya wiki moja, kuna athari yoyote ambayo tunaweza tukaipata kwa timu hizi zinaweza kuzipata kwanza kucheza kwa wakati mmoja ndani ya wiki moja?
Athari zinaweza zikawepo. Si unaona kama jana, unaona tuliona dakika 20 Maso Pool anatoka nje. Kwa hiyo usitegemee kwamba siku mbili tatu hizi yule anaweza kurudi kucheza mpira, lazima atakuwa hayupo kwenye kikosi. Kwa hiyo kwa wachezaji ambao waliweza kupata injury siku hiyo, unaona kabisa kuweza kuattend kwenye mechi inayofuata kwa muda wa siku 3-4 inakuwa ni ngumu. Lakini tutegemee kuona mechi yenye ushindani vile vile kama ambavyo uliona jana. Kwa hiyo ni mechi itakuwa ya ushindani mkubwa sana. Kikubwa ni makocha wenyewe namna ya kuweza kupanga timu zao, kuweka namna gani zitaweza kucheza. Nafikiri tutaona mchezo mzuri, lakini fatigue lazima iwepo kwa sababu wale ni binadamu na mechi ilikuwa kama ulivyoona jana dakika 120. Kwa hiyo usitegemee kuona kwamba intensity ya mechi itakuwa kubwa sana. Lazima itakuwa ni mechi ya kuviziana, lakini itakuwa ni mechi yenye mbinu sana. Ni mechi yenye mbinu kweli kweli, na matokeo yatakavyokuwa ni namna ambavyo walimu wenyewe mimi naamini kwamba kwa mfano mwalimu wa Simba namuona ni mwalimu mshindani. Kwanza ni mwalimu ambaye ni jasiri. Unajua, unaona mwalimu ni jasiri kwa sababu gani? Ni mwalimu ambaye kufanya substitutions zenye maana anaweza sana. Anaweza sana. Lakini Pedro unaona wakati fulani kama anakuwa muoga kuweza kufanya mabadiliko kwa wakati husika. Lakini mimi naamini kabisa kwamba mechi ya Jumapili itakuwa ni mechi yenye ushindani mkubwa na tutegemee kupata burudani ambayo inatakiwa.
Hapa nakuita kama mchambuzi, sio tena mchezaji wa zamani. Tumeutazama mchezo wa jana vizuri sana. Dakika 90 za kwanza walitoshana nguvu mpaka ikalazimika kuongeza dakika 30. Na mchezo huu wa pili mfululizo, mwalimu Steve Barker Simba akija na mfumo ule ule wa kuingiza wa kucheza force number 9, na mfumo ambao umekuwa msumbua sana Pedro Gonçalves. Labda unadhani ni wapi ambapo Steven Barker au anamshinda sana Steven na Pedro Gonçalves kwenye mbinu, hasa kwenye mchezo hii ya dabi ambayo tumetazama iliyopita?
Barker sio muoga. Yaani hicho ndio kitu ambacho mimi nimemstudy toka alipofika hapa Tanzania katika mechi yake ya kwanza. Alafu kuna kipindi nilimsikia mchezaji mmoja ambaye amemfundisha Stellenbosch, Ali Msengi. Alisema huyu ni kocha ambaye haogopi. Yaani yeye akicheza, yeye alikuwa anachukulia ile mifano ya ligi ya South Africa jinsi ambavyo alikuwa akiiendea Steve Barker. Kwamba anakutana na Mamelodi Sundowns, anakutana na Orlando Pirates, anakutana na Kaizer Chiefs. Yeye akiwa Stellenbosch anacheza bila kuogopa kwamba kule kuna wachezaji wakubwa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Simba katika mechi ya Jumapili, kama ulivyoona mechi ya jana ilivyo, yaani kwanza akikaa anaangalia, yaani ni mtu wa mbinu sana. Unajua ukishakuwa mtu wa mbinu huwezi kuogopa mechi hata siku moja. Kwa hiyo nategemea kuona ni mechi yenye ushindani, na nina wasiwasi kidogo kwamba sidhani kama Pedro mechi ya Jumapili kama atakuwa, sijui, lakini sielewi.
Umesema na wasiwasi ni upi, kwamba hatakuwepo au atani?
Siwezi kuzungumzia atakuwepo kwa sababu siko kwenye management ya Dar es Salaam Young Africans, lakini sielewi, na nafikiri Yanga ni watu ambao wao wanapenda sana timu yao ipate matokeo.
Ndio.
Kama haijapata matokeo basi angalau icheze mpira wa kueleweka, lakini ninavyoona Yanga kipindi hiki Ni kama vile wanapepesuka, lakini naamini kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ndani ya management ya klabu ya Yanga, lolote unaweza kalisikia kutokea.
Lakini mchambuzi,
Lakini nasema mshindani, kwa mfano Beka, nimezungumzia habari ya Beka kuwa mshindani, na namuona kwenye swala la substitution zake ndio unapojua kwamba huyu mwalimu ni mwalimu wa mbinu na ni mshindani katika mechi, si mwoga.
ndio mwalimu na mchambuzi, kufanya mabadiliko ndani ya siku chache hizi, labda kumtoa mwalimu, haiwezi kuwa na athari kubwa zaidi kuelekea mchezo mgumu kama huo.
Yanga wamejiandaa na nafikiri wamejiandaa. Nikisema wamejiandaa nafikiri utanielewa mwandishi. Yanga wamejiandaa, wamemleta Mwalini pale wakiwa wanajiandaa kwamba lolote ambalo linaweza likatokea Mwalini atatake over. Kwa hiyo hata wanachama wa Yanga hawatashangaa wakisikia, kwa sababu wao ndio wanaonekana kama wanashinikiza sana kwamba mwalimu hatoshi, na kama hatoshi na wanaona na hakuna kitu kibaya ambacho wamekiona kwa mwalimu ule kwamba kwa nini Simba wanaweza kuwa wanacheza mpira hawajashinda, lakini asilimia 80-90 ya mpira wanaochukua wao. Kwa hiyo kile kitu Yanga kidogo kinawatia mashaka sana kwenye mustakabali wa klabu yao. Kwa hiyo mimi nafikiri kumleta Mwalini ni kama kwanza mimi nilikuwa nafikiria kipindi kile ambacho walikuwa wanamleta Mwalini ni kama walikuwa wangepishana na mlangoni na Pedro. Lakini nafikiri uongozi ukakaa chini ukasema itakuwa hatujatenda haki sana kwa kipindi hiki kumuondoa.
Haikuwa.
Lakini wanachama hata siku ile wangeambiwa kwamba Pedro anaondoka wasingeona kitu cha ajabu. Kwa hiyo mimi nafikiria sasa hivi kwa ile hali ya jana, kwa sababu ulikuwa unamuona Pedro jana, kama ulikuwa unafuatilia kamera, unamwona Pedro kila tukio la mchezaji wa Yanga akifanya, yeye anatikisa kichwa hivi. Inaonekana kwamba mbinu zake ambazo alikuwa ameziintroduce kwenye game husika kama zilikuwa zinafeli hivi. Kwa hiyo nafikiri leo waweza wakuta watu wamejifungia huko wanazungumzia habari ya mustakabali wa mwalimu Pedro Goncalves.
Leo unaweza kukuta watu wamejifungia wakiwa wanazungumzia mustakabali mzima wa mwalimu Pedro Goncalves. Lakini nikiwa na kuza labda swali langu la mwisho. Kuna wakati mchezaji Max Nzengeli aliwahi kuzungumza kwenye Media Day akihojiwa na vyombo vya habari. Alisema kwamba kwa sasa kitu ambacho kinaweza kupelekea pia timu ya Yanga kuto perform vizuri ni ubora wa wachezaji kupungua. Lakini uone kama hilo pia linampa shida mwalimu Pedro Goncalves katika kutekeleza falsafa zao na kiwango cha wachezaji kushuka kupelekea kuwa na performance ya namna ile.
Yeah, anaweza kuwa ameona kwamba performance ya Yanga ambayo ilikuwepo awali si hii ambayo sasa Yanga wanacheza. Na ukitaka kuangalia ni kwamba hata mimi na mashaka kidogo na mwalimu wa fitness wa Yanga pia, kwa sababu unaona Yanga kuna kipindi unaona wanakuwa wako chini sana, kitu ambacho hebu muangalie Pacome sasa hivi jinsi alivyo. Unaweza kusema ah, huyu Pacome wa namna gani? Pacome sio yule ambaye ulikuwa unamuona Pacome kweli Yanga akikosekana watu wanasema Pacome leo hayupo, matokeo yatakuwa mabaya. Kwa hiyo unakuta kabisa mwalimu wa fitness wa Yanga anatakiwa pia angalie, wasilaumu tu kwamba Pedro Pedro, lakini hata performance ya Yanga kwenye fitness yao unaona iko chini. Kwa hiyo hilo ni kitu ambacho wanatakiwa kukiangalia wanapokuwa na mseka out Pedro, wanatakiwa kuangalia pia idara yao ya fitness, je, iko sawa sawa? Unaona, Simba walikuwa hilo kitu wanacho huko nyuma, kama unakumbuka watu walikuwa wanasema Simba bwana ikishafika kipindi cha pili Simba tena inakuwa hoi.
Kata upepo.
Lakini sasa hivi nafikiri mwalimu wao wa fitness iko sawa sawa. Unaona Simba jana mpaka wanakwenda kwenye dakika zile za nyongeza bado Simba wameuchukua mchezo bado, na unaona mpaka wanakuja kupata ile penati bado Simba mpira wameuchukua wao. Yanga walikuwa wanafika mahali wakaona bwana hapa turudi nyuma. Kwa hiyo matokeo ni kwamba waangalie na idara ambazo Yanga wanazo hasa kwenye upande wa utengenezaji wa utimamu wa mwili wa klabu yao. Kidogo mimi naona kama kuna mushkili fulani hivi.
Ungekuwa mtabiri, pengine sio mtabiri, mechi ya inayokuja ni ngapi ngapi?
Ya mechi itakuwa ngumu, unajua mechi za watani huwezi kuzitabilia matokeo, lakini yoyote ambaye mwalimu atakuja na mbinu sahihi atapata matokeo, lakini mechi ambayo itakuwa superb sana.
Naam, mtazamaji wa Machweo Online TV, itakuwa ni mechi ngumu, ndio tunaondoka hivyo na tumemaliza hivyo na mchambuzi wetu Charles Makwaza kutoka hapa katika studio zetu za Machweo Online TV. Mimi nikukumbushe tu kwamba Machweo Online TV inapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, TikTok, Instagram, Facebook, lakini pia bila kusahau ambako ndo kijiwe kabisa kule mjini YouTube. Tunapatikana kwa jina hilo hilo la Machweo Online TV. Kwa sasa sina la ziada mpaka wakati mwingine. Shukrani.
Jina langu ni Isaya Kilongo, lakini nyuma ya kamera niko na mtaalamu kabisa mwandamizi Tedius Simfukwe, chini ya usimamizi na uongozaji wa David Nyembe pamoja na Ezekiel Kamanga. Asante mpaka wakati mwingine.